Mungu akubariki sana. Praise God bless you. Watu wote mnaweza kukaa chini. Asante. Kuna kitu kimoja Mungu amenifundisha katika worship. Ni rahisi sana kuflow in the spirit when I'm in worshiping God. Ni rahisi kusikia kile Mungu anasema nikimwabudu. Ni rahisi ku sense the atmosphere kwa kile Mungu ambacho yuko nacho kwa ajili yetu tunapomwabudu. Na siku ya leo naamini kwamba Mungu amekuja hapa kutusaidia. Na nataka kusema hivi ninapoanza na ujumbe huu, karibuni wale ambao mmetufuatilizia katika mtandao. Tunatangaza na tunatangaza kwamba Mungu ana neno kwa ajili ya maisha yetu, na ya kwamba Mungu anataka kutupeleka mbali. Na ujumbe huu ambao ninaongea leo ni ujumbe wa kutia mtu moyo. We ambaye umekuja kusikia umevunjika moyo, nataka nikuambie Mungu amekuja na neno kukutia moyo. Kwa yale ambayo unapitia magumu, machungu ambayo hujakuwa ukiyaelewa, nataka nikuambie Mungu amekuja kunena na wewe, kukutia nguvu tena na matumaini ya kwamba safari bado ipo na ya kwamba Mungu atakutia nguvu, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So I'm here to encourage you wherever you are listening. Niko hapa kukuambia ya kwamba unaendelea vizuri, kuna kitu chema mbele yako. Sasa nataka kuongea ujumbe, nimepeana kichwa signs that shows that you are nearing your breakthrough. Ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba uko karibu na upenyo wako, ama ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba Mungu kuna kitu anataka kukiachiliwa. There's something of God that is about to happen in your life. Kuna kitu cha kimungu ambacho yuko tayari kukiachilia kwa maisha yako. Kuna upenyo ambao Mungu anataka kuachilia kwako. Hasa ishara nyingi hizi mara nyingi hatuzazijua, na wengine wetu tumeinterpret kwa upeo mwingine. Lakini naamini kwamba leo utakaposikia neno hili utatiwa moyo na kuendelea kumngojea Mungu. Kitu kimoja nataka nikukuhakikishie ni hichi: Shetani anataka akuvunje moyo. Shetani anataka akukatishe tamaa. Shetani hataki uone upenyo ulio mbele yako. Shetani hataki uone tumaini lililo mbele yako. Anataka akuchokeshe, anataka akuvunje moyo, anataka kuonyesha hakuna mahali unaenda. Lakini niko hapa, nimetumwa na Mungu nikuambie hivi: ni kweli uelewi yale unayopitia, ni kweli hujui kwa nini mambo fulani unakumbana nayo, lakini kimoja ni hichi, ni kwamba unakaribia upenyo wako, unakaribia baraka yako, unakaribia kile Mungu ambacho amekuwekea mbele. Kwa hivyo niko hapa kukuambia kwamba don't give up, keep on, keep on. Usivunjike moyo, endelea mbele. Geukia mtu mwambie usivunjike moyo, songa mbele. Mwambie tena, muhubirie, mwambie usivunjike moyo, songa mbele. Mwambie mwingine tena, mwambie si wakati wa kukata tamaa. Mwambie si wakati wa kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli adui ametaka kukuchokesha, lakini nataka nikuambie ni kwa sababu kuna kitu anachokiona ambacho huoni. Kuna kitu adui anajua wewe hujui. Kwa hivyo yanayokutokea ni kwa sababu there's a breakthrough ahead of you. Geukie mtu mwambie kuna upenyo unakuja. Mwambie kuna upenyo unakuja. Na ujumbe wa leo nitapeana part 1 and then part 2 tutaenda huko kule kule, tutakutana, tutaendaga tu hiyo part 2, but siwezi maliza leo na singetaka tuchelewe kutoka. Mika, kitabu cha Mika. Msomaji wangu nafikiri utakuwa karibu na mic. Okay, Mika mlango wa pili.
mstari wa 13. Mika 2 mstari wa 13. Fika hapo, naomba Stella tunisomee. Mika ni kitabu kile cha Agano la Kale. Yona unaenda Mika ndo unaenda Nahum. Kuna vitabu vingine watu hawajasoma, Habakuki, Zefania, Hagai, vitu kama vile. Kwa hivyo usiangalie kwa New Testament, Mika iko huko. Aha.
Biblia inasema, avunjaye amekwea juu mbele yao. Wamebomoa mahali, wakapita mpaka langoni, wakatoka nje huko. Mfalme wao naye amepita akiwatangulia. Naye Bwana ametangulia mbele yao.
Haya, rejelea tena tafadhali.
Avunjaye amekwea juu mbele yao, wamepumua mahali, wakapita mpaka langoni, wakatoka nje huko. Mfalme wao naye amepita akiwatangulia, naye Bwana amewatangulia mbele yao.
Anaongea kuhusu breakthrough. Anajaribu kupeana maneno yanayoonyesha breakthrough. Avunjaye amekwea juu mbele yao, wamebomoa mahali. Ni kwamba mbele yao kulikuwa na kizuizi, kuna kitu kilikuwa kinawazuia, lakini amesema avunjaye amekwea juu mbele yao, wamebomoa mahali, wakapita mpaka langoni. Kwa sababu katika lango, the door or the gate is an access, ya kwamba ili uingie kiwango kingine ama majira mengine ama dimension nyingine ama next level, mara nyingi kuna kuwaga na kizuizi ambacho adui huweka kujaribu kukuzuia usifikie ile hatima na pale Mungu anakupeleka. Sasa anasema ya kwamba wamebomoa mahali, wakapita mpaka langoni, wakatoka nje huko, na mfalme wao, yani kiongozi wao, amepita kuwatangulia. Na kile ambacho kinanitia moyo hapa kinasema, naye Bwana ametangulia mbele yao. Kwa hivyo sikiza, Biblia inapoongea kuhusu kubomoa, kuhusu kupita na kutoka nje ya lango, kilichofanyika ni kwamba ni Mungu aliyewatangulia. Maana inasema ya kwamba naye Bwana ametangulia mbele yao. Ni Bwana aliyefanya njia kwa ajili yao. It was the God of breakthrough. Upenyo ambao walipata wao pamoja na mfalme wao haikutokana na nguvu zao wenyewe, ilitokana na Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba and the Lord, Kiingereza inasema and the Lord ahead of them, ya kwamba ni Bwana aliyewatangulia. Kwa hivyo aliyevunja kizuizi si wao, ni Bwana aliyewatangulia. Na niko hapa asubuhi ya leo nitangazie mtu, haijalishi ni kizuizi gani ambacho kimesimama mbele yako, nataka nikuambie kuna Bwana ambaye anavunja vizuizi. Kuna Bwana ambaye atafanya njia mahali hapana njia. He is a hindrance, he is an obstacle breaker. Yeye atavunja kama jinsi alipofanya alipowatangulia akafanya njia. Sasa we are talking about signs that your breakthrough is near. Ishara zinaonyesha ya kwamba upenyo wako uko karibu, maana ni Mungu ambaye atakufanyia upenyo. Geukia mtu mwambie Mungu atakufanyia upenyo. Mwambie Mungu atafanya njia. Ongeza sauti, sema Mungu atafanya njia mahali palikuwa hapana njia. Breakthrough ni nini? Breakthrough, nataka kudefine what is a breakthrough. What is a breakthrough? Ili tukiongea breakthrough uelewe tunaongea nini. A breakthrough is a supernatural intervention of God. It is a supernatural intervention. Ya kwamba ni mwingilio wa Mungu removing obstacles. Mwingilio wa Mungu katika maisha ya mtu Na Mungu anapokutembelea anaondoa vizuizi. Na akiondoa uzuizi, he create a path of progress. Anaondoa kizuizi, alafu anakutengenezea njia ya kusonga na kuendelea mbele. Anakuwekea njia ya ushindi, anakuwekea njia of fulfillment of his promises. Kwa hivyo Mungu anapofanya upenyo, upenyo ni Mungu kuingilia kati maishani mwako, na anapoingilia ndani kwako anaondoa vizuizi. Katika maisha yetu kuna vizuizi vingi ambapo tumewekewa, shetani ameweka, maadui zetu wameweka, wachawi wameweka, ulimwengu wa giza wameweka vizuizi. Lakini when there is a breakthrough, God comes and remove the obstacles. Mungu anakuja kuondoa vile vizuizi, na baada ya kuondoa anakutengenezea njia ya ushindi wako, njia ya mafanikio yako, njia ya kutimizwa kwa zile ahadi ambazo Bwana amekutamkia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo mama, kijana na baba ulioko hapa, ya kwamba kuna kazi ambayo Mungu anafanya ndani yako. Kuna mahali ambapo Mungu anataka akulete mahali pa upenyo, mahali ambapo kile kilikuwa kinakuzuia kitaondolewa na utakuta unapita. Mambo ambayo yalikuwa ni magumu yanaonekana kama yameshindikana. Wakati Mungu anapoachilia upenyo, unajikuta you are past the obstacles. Unajikuta umepita vile vizuizi ambavyo vilikuwa vinakuzuia. God overrides the human limitation and the impossibility becomes possible. Wakati Mungu anaachilia breakthrough ama upenyo, ana override zile limitations za kibinadamu, na unakuta ya kwamba yaliyokuwa hayawezekani yanaanza kuwezekana, kwa maana Mungu ameleta breakthrough. Nataka kutangazia mtu hapa, ni kweli umekuwa na limitation za kibinadamu, madhaifu yako ambayo yamekuwa yakikuzuia kufikia maeneo fulani ama viwango vya kumjua Bwana, lakini Mungu anapoachilia breakthrough ndani yako, atafanya njia, na kile ambacho kilikuwa hakiwezekani natangaza kitawezekana. Natangaza kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama hakiwezekani kitaanza kuwezekana. Natangaza ambacho kilikuwa kinaonekana ni kigumu, Bwana atafanya kianze kuwezekana. Sema amen. Sijasikia amina. Nasema kile ambacho kinaonekana kwamba ni kigumu, kwa sababu ya breakthrough Mungu anaenda kufanya kiwezekane. Sijui ni kitu gani hicho ambacho umekuwa ukimngojea Bwana. Sijui ni kitu gani ambacho Mungu alikuzungumzia. Sijui ni unabii gani ambao ulipewa, lakini kukainuka vitu ikaonekana kwamba haviwezekani. Nataka nikuambie ya kwamba upenyo wako uko karibu, na adui amekuwa akishindana na wewe, kujaribu kukuvunja moyo, kujaribu kukuchokesha, kujaribu kukuonyesha kwamba hakuna tumaini, ili uachane na kile Mungu alichosema. Lakini usi wakati wa kuchoka mama, usi wakati wa kukaa chini, usi wakati wa kurudi nyuma, ni wakati wa kumwambia Bwana, nitakungojea nione kile ambacho ulichonitajia kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya familia. I'm waiting for you, oh God. Ninajua kwamba ninaenda kupenya, ninajua kwamba kuna breakthrough. Ni kweli kuna ugumu, lakini huo ugumu ndio Bwana ata break through. Ayayaya. Nasema huo ugumu, huo ukuta ulioinuka kinyume na wewe, ndio Bwana ata break and then through. Sema break. Fanya hivi, break alafu through. Kwa hivyo breakthrough inapokuja, mara nyingi inakuja mahali ambapo kuna upinzani, mahali ambapo kuna vikwazo, mahali ambapo kunakuwa na kuzuiliwa kwingi. Lakini nataka nikuambie, nitakuonyesha ishara, maana kila mtu hapa anahitaji upenyo. Kuna mahali unahitaji breakthrough. Geukia mwenzako mwambie, kuna mahali unahitaji breakthrough. Na mara yote wakati Mungu analeta breakthrough, ama analeta muujiza kwako, ama analeta kitu kizuri, kuna haya mambo ambayo yanafanyika. Leo nataka ujue kuna ishara ambazo ukiziona hizi, elewa kwamba there's something that is coming. Ukiona hivi vitu ninavyokuambia leo, Kuna kitu kinakuja, kuna kitu kizuri. Hata kama kuna mambo mazito yamekuzunguka, nataka ujitie moyo, ujue ya kwamba kuna chema mbele yangu, kuna chema kwa ajili ya maisha yangu. Usichoke, usiangalie mazingira yako, mtazame Bwana. Patie Yesu makofi. Ishara ya kwanza ya kwamba umekaribia upenyo, ya kwamba kuna kitu mbele yako ambacho Mungu anakileta, ama kuna kitu ambacho kinakuja cha kimungu ambacho kiko mbele yako. Na mara nyingi watu wengi tumepitia, na leo mtakuwa shahidi hapa. Leo utakubaliana na mimi na hichi ninachokuambia. Na mara yote hii ni ishara, na nimejuaga na sivunjiki moyo. Number one, increase hardship and increased warfare. Ishara ya kwanza ni mambo kuwa magumu, yanazidi kuharibika. Na mara nyingi pia kunakuwa na vita vingi, vita vinaongezeka, vita vinainuka kila upande. Hiyo ni ishara moja ya kwamba kuna kitu mbele yako. Nasema kuna kitu mbele yako. Unapoona vita vimeinuka, mama, elewa there is something that is about to happen. Unapoona upinzani umeinuka, elewa kuna vitu vyako vyema Mungu anako tayari kuachilia. So the first sign ni vita. Sema vita. Sema vita. Sema mapito. Sema majaribu. Sema mateso. Sasa mara nyingi shetani tunapitiaga vitu hatuelewi, tunabakia tumelalamika, mbona Mungu napitia haya magumu, mbona Mungu mimi napitia haya mazito, kwani Mungu unipendi, mbona wengine wana amani mimi sina. Nataka nikuambie, your case is different. You are about to enter into your breakthrough. Uko karibu kuingia katika upenyo wako. Nasema uko tayari kuingia katika upenyo wako. Mpatie Yesu makofi. Geukia mtu mwambie uko tayari karibu kuingia katika upenyo wako. Nasema mwambie uko tayari kuingia kwa upenyo wako. Nyinyi ni mashahidi kwa kina mama mko hapa, wakati umefikia wa wewe kuleta ule mtoto wako ambaye umemsubiri kwa miezi 9. Ni wakati wa maumivu. People enter into labor. Watu wanaingia katika maumivu makali ili wazalishe kile ambacho wamekingojea. Ndivyo hivyo hivyo in the realm of the spirit. Wakati uko tayari kuzaa, wakati uko tayari kuleta kile Mungu ambacho amekuwa akijenga ndani yako, kile amekuwa akikuza ndani yako, utapitia kipindi cha maumivu, utapitia kipindi cha maumivu, maana wakati wa kuzaliwa umefika. And labor and pain is part of the process of the coming of that miracle and of the coming of that breakthrough that I've been waiting for. Maumivu ni sehemu mojawapo, na ukiogopa maumivu, mama hutazaa, mtoto hatazaliwa. Oh, wanazaliwa katika machungu. Haleluya! Unapoona machungu yamezidi, yanapochanganya kina mama, kuna yale machungu madogo madogo, ukianza kusikia bado utakaa nyumbani, lakini kuna mahali yakifika, yakichanganya, yakizidi, unasema bagi langu nachukua, nipateni hospitali mimi. Wakikwambia ngojea, unasema shauri zenu, mimi naenda maternity, maana wakati umefika, maana machungu yananichanganya. I know, I know, haya si maumivu ya kawaida, haya ni maumivu ya kuzalisha na kutoa vitu. Nataka nikuambie, wengine wenu wanapitia katika maumivu katika maisha yao, maana muda wao umefika wa kuzalisha mema ya Bwana, muda wao umefika wa kuzalisha maono waliobeba kwa muda mrefu, and that's why you are feeling pain. Shetani hataki ujue hiyo. Shetani hakuonyeshi hiyo. Wewe unaona tu maumivu, wewe unaona tu yale mateso, wewe unaona tu vile vitu vinavyokuinukia. Nataka nikuambie katika ishara hii ya kwanza ambayo nimesema ni mambo magumu, mapito na vita, ishara hizi utaziona. Increase resistance. Utaona katika hii stage ya vita upinzani unazidi, Unashangaa watu wanakuinukia hata bila sababu. Nyinyi ni shahidi. Watu wanakuinukia hujawafanya chochote. Over suddenly unaanza kuona watu wanakuoppose. Ukianza kuona watu wanakupinga na hujawafanyia chochote, wanaanza tu kukupinga. Unaanza kuona watu wanaanza kukuchukia bila sababu. Elewa there is something that is coming. Hamjanielewa? Wakati unaona watu resistance, unapingwa, hujafanya chochote, watu wanakupinga bila sababu, elewa adui amejua kuna kitu kinakuja, na anachofanya ni kukuinulia watu wakupinge so that you can be distracted. Shetani anataka uondoe mtazamo wako kwa Yesu, uanze kuangalia masaibu yako, uanze kuangalia shida zako, uanze kuangalia maumivu yako, uanze kuangalia changamoto zako. Nataka nikuambie, si wakati wa kuangalia changamoto zako, ni wakati wa kuangalia kule unaenda. Changamoto niko nazo, lakini lazima nifike pale Bwana anaponipeleka. Don't be distracted by your challenges. Don't be distracted by your situation. Don't be distracted by your circumstances. Utaona hii stage resistance, sema resistance. Unajua ukipinga, sikiza, chochote kinachopingwa ni kwamba kinaenda mahali. Ukiona kitu kinapingwa, elewa kuna mahali kinaenda. Kama kiendi mahali, hakiwezi kupingwa. Kwa nini mama unapingwa wewe? Ni kwa sababu adui anajua kuna mahali unaenda. Kijana, kwa nini unapingwa? Ni kwa sababu shetani anajua kuna mahali unaenda na asingetaka ufike. But I want to say this, shetani anaweza kupinga lakini hawezi kukuzuia. Anaruhusiwa kupinga lakini hata kuzuia. He can fight you but he cannot stop you. Natabiria mtu hapa, the enemy will fight you but he won't stop you. Geukia mtu mtabirie, mwambie shetani na adui atapigana na wewe lakini hatatoboa. Naomba mwambie mtu kwa niaba yangu. Wengine sioni wakiambia wengine, mwambie mwenzako atapigana na wewe lakini hatashinda. Mwambie tena, mwambie mwingine atashindana na wewe lakini hatatoboa. Sikiza, anayeshindana na wewe adui wako aendelee, maana Mungu atamchokesha, atamchokesha. Maana safari hii hakuanza wewe, ni Bwana aliyeanza hii kazi ndani yako. Biblia inasema yeye aliyeanza kazi njema ndani yako, yeye ni mwaminifu kuimaliza. Hizi kazi si sisi tulipoanza, hapana. Ukishindana na sisi, unashindana na aliyetuita, unashindana na aliyeanzisha kazi ndani yangu. Haukujiita, hakujichagua. Biblia inasema alikuchagua, alikuchagua katikati ya wengi. Si upendo wako wewe ulijikuta umechaguliwa. Kwa hivyo yeyote anayeshindana na kuchaguliwa kwako anashindana na aliyekuchagua. Nasema anashindana na aliyekuchagua. Nasema kuna mmoja aliyekuchagua. Nasema kuna mmoja aliyekukubali. Hata kama watu wamekukataa mama, kuna mmoja Jehova mbinguni amekukubali, akasema wewe ni mwana wangu. Biblia inasema akaacha utukufu wote, akaacha kuwa Mungu, akaja duniani, akawa kama mwanadamu ili akuokoe. Huyo ni nani mama anayesimama kinyume na wewe? Wewe baba, huyo ni nani mwanadamu anayeshindana na Jehova? Nataka nikwambie hakuna yeyote atakayepigana na Jehova ashinde. Nakwambia hivi ya kwamba wewe utashinda. Oh, atapigana na wewe lakini hatakuzuia. Mwambie mwenzako atapigana na wewe lakini hakuzuii. Biblia inasema Isaia kwamba hakuna silaha itakayofanyika kinyume na kwako, kinyume na wewe, ambayo itafanikiwa. Mungu, God is aware. Haya, there are weapons that have been formed against you. Nataka nikuambie, si breaking news kwa Mungu ya kwamba kuna watu wanakupangia mabaya. Walikuwa poa kipanga, alikuwa hapo, na akili walizotumia kupanga ni za Jehova.
Ya. Hiyo akili na midomo wanaotumia kukunena mabaya ni midomo ambayo Jehova aliwapatia. Nataka nikuambie hivi, Biblia inasema hakuna silaha itakayofanyika kinyume na wewe. Yaani silaha zinaruhusiwa kufanyika, lakini kile anachotuhakikishia, wala Mungu hatazuia silaha. Mara nyingine anaziacha zionekane ili ziwe ushuhuda, ili ziwe ushuhuda ya kwamba ulitengenezewa silaha, lakini zilipojaribiwa zikafail. Anasema hakuna silaha kinyume na wewe itakayofanikiwa. Mungu anahakikisha kile walichokutengenezea hakitafanikiwa. Anahakikisha kile walichokupangia hakitafanikiwa. Patia Yesu makofi. Inua mkono wako, sema natangaza. Sema natangaza. Hakuna silaha kinyume na maisha yangu itakayofanikiwa. Wewe adui unaruhusiwa kuendelea kutengeneza silaha, lakini uhakika ni huu, silaha zako hazitanishinda. Patie Yesu makofi. Nasema patie Yesu makofi. Karabaya. Wakati huu, wakati wa breakthrough iko tayari. Wakati unaona vita na mambo ambayo yanazidi kuharibika, kingine ambacho kinaonekana katika hii stage, suddenly doors or opportunities shut. Opportunities, nafasi ambazo zilikuwepo, ghafla unashindwa, zimeanza kufungika. Milango ambayo ulikuwa unaiona wazi, ghafla unaona imefungwa. Nataka nikuambie, unapoona haya mama, si wakati wa kulalamika, ni wakati wa kujua you are near your breakthrough. Ukiona opportunities zako zinafungwa, milango iliyokuwa wazi inafungwa, elewa kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja. Aya, ya, sijui kama unanielewa. Wengine hata unaweza kushangaa unafutwa kazi. Lakini kuna mlango mwingine ya kwamba adui anapofunga mlango mmoja, Mungu atafungua milango saba. Nasema Mungu atafungua milango saba iliyo bora na iliyo mizuri. Wewe ambaye umepoteza kazi, Mungu atakupatia kazi nzuri zaidi kuliko hiyo, isiyokuwa na stress, iliyo na pesa, iliyo na mazao zaidi ya ile ya kwanza, kwa sababu akifunga mmoja anafungua saba. Patie Yesu makofi. Saini ya kwanza ni vita vinazidi, vita vinaongezeka, unashindwa kuelewa ni kitu gani kinachofanyika, unasikia kukata tamaa, kumbe kuna breakthrough inakuja. Sema breakthrough, sema breakthrough. Wakati wa hii stage utagundua shida ndio kama zinazidi. Unaangalia wengine ni kama wao hawana shida, kwenyu ndio shida zilipo. Unaona vitu vinainuka, huelewi. Shida na changamoto zinakuzidia, ni ishara ya kwamba you are near your breakthrough. Kingine unachoona ni pressure. Pressure inaongezeka. Sema pressure, sema pressure. Na nataka kuambia hivi kitu kuhusu pressure, ya kwamba often growth brings pressure. Mara nyingi kukua kunaletaga pressure. Hiyo pressure unayofitia, hiyo pressure unayosikia, hiyo hali unasikia kama ku give up, hiyo pressure ni kwamba kuna kukua kulipo. There is something that is growing inside you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jinsi mtoto akikaa pale ndani miezi ya kwanza kwanza, wakati ya kujafura unakaa sawa, lakini kuna wakati mtoto akiwa mkubwa pressure inazidi. Aya ya, inakuwa kutembea ni shida. Design ya kulala kitanda, ujue ulale na kichwa ama ulale na miguu ama ulale ukiwa umekaa, maana pressure imezidi. Aya ya, pressure huwa ipo kwenye growth. Ngeukie mtu mwambie pressure.
Inakuja kwa sababu kuna kukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika stage hii adui anakudanganya, mara ghafla unaingiwa na hofu, unaanza kuogopa mpaka unashindwa, kwa nini naogopa? Ni adui anajaribu kuweka hofu na pia doubt, anajaribu kuweka shaka, anakuonyesha hakuna mahali unaenda, ati ulitabiriwa hakuna, ati mlihubiriwa hakuna, anakupatia paka hofu, unashindwa, why am I fearing? Muda wote nilikuwa siogopi, kwa nini sasa hivi naogopa? Why? Ni kwa sababu adui anataka u give up, retreat. Lakini natangaza, there is no retreat, there is no surrender. Hakuna kurudi nyuma, lazima tuone breakthrough, lazima tupige tuone pale Mungu anatupeleka, hatuchoki. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimemwambia shetani, sawa, alete kunivunja moyo, lakini nimefika mahali nikafanya agano na Mungu, mimi sivunjwi moyo. Mmesikia eh? Nimefanya maagano kuvunjwa moyo, na tena na mke wangu tumeamua hatuvunjwi moyo. Hata shetani akiamua kutembea na vidole, hatuvunjwi moyo. Sikiza, kuvunjika moyo ni maamuzi. Si lazima ukivunjwa moyo mama uvunjike. Unafika mahali unasema nivunjeni lakini sivunjiki. Bwana Yesu asifiwe. Unafika mahali unasema mimi sikati tamaa, ninajua kile ninachofuata, nilisikia kutoka kwa Bwana, nilipewa maagizo, sitachoka na kuendelea kufanya kile ambacho niliitwa kufanya. Nitaendelea kufanya, nitaendelea kufanya na kufanya na kufanya, hunivunji moyo. Maana adui saa ingine anataka kuvunja moyo kwa kile ambacho umekuwa ukiendelea kufanya. Usikie kuchoka, usikie kwa nini wewe tu unafanya? Mama, nataka nikuambie, wewe unajua unaelekea wapi. Ni Mungu aliyekuongelesha, si mchungaji aliyekuita akakuongelesha, si ni Mungu alikusukuma uanze hicho kitu. Kwa nini unachoka? Kwa nini unaachia katikati? Wewe tazama Bwana, ni kwa sababu anajua ukiendelea hivyo kuna kitu utapokea. Anajua kuna kitu utafikia. Kwa hivyo kuna kuwa na hiyo hali ya kuwa na uoga na kuwa na hofu. Lakini anamwambia hivi katika Yoshua 1:9, Mungu anamwambia Yoshua, be strong and courageous, fear not. Anamwambia Yoshua, usivunjike moyo, kuwa mjasiri, usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Mungu alipokuwa anamwambia maneno haya ni kwamba Mungu aliona kuna mambo atakumbana nayo yatamuogopesha, kuna mambo atakumbana nayo yatamtia uoga, kuna mambo atakutana nayo yanaweza kumtoa pumzi ama ujasiri. Anamwambia Yoshua, mwanangu, usiogope, kama vile nilikuwa na Musa nitakuwa na wewe, usiogope, be strong and courageous. Niko hapa natangazia wapendwa, si wakati wa kunyong'onyea, si wakati wa kujihurumia. Kuna mmoja aliyetuhurumia. Ni wakati wa kusimama na ujasiri, ni wakati ya kuwa ngangari, ni wakati wa kutiwa nguvu na kusimama na kumwambia Bwana, hata katikati ya haya ninayopitia nitabakia nimesimama, nitabakia nikiwa nimesimama, nitabakia nikiwa nimekupenda, nitabakia nikiwa na kutumikia, hata kama mambo hayaendi vile ninavyotamani, lakini I will stay, I will hold on. Nitashikilia tu. Mwambie mtu mimi nitashikilia. Mwambie mtu mimi nitashikilia. Mwambie sitakata tamaa. Mpendwa, usiogope. Usiogope. Kinachofanyika kinaashiria kuna mahali unaenda. Nasema kuna mahali mnaenda. Hata Nehemia alipokuwa anajenga ukuta, Waliinuka kinyume na yeye kujaribu kumvunja moyo na kumtishia, lakini akasema sitawacha kazi ya Bwana, sitakacha kazi ya kujenga. Biblia inasema mkono mmoja unajenga, mkono mmoja umebeba silaha, yani utayari. We shetani ukija noma noma, mbaya mbaya, lazima ukuta ujengwe. Mama, usikatishwe tamaa, endelea kujenga ukuta. Baba, endelea kujenga ukuta. Achana na kina Tobias, achana na kina Sanbalati ambao wanakuja wakikuvunja moyo na maneno yao, usiyasikie maneno yao. Endelea kujenga ukuta, endelea kujenga malango ya familia yako, endelea kujenga malango ya jamii yako, malango ya huduma yako. Continue to build, don't be discouraged. Na mara nyingi adui akitaka kukuvunja moyo atatumia watu walio karibu na wewe. Sijui kama unanielewa. Mara nyingi adui akitaka kuvunja moyo vizuri atatumia watu ambao wako karibu na wewe. Watakwambia maneno ambayo utasikia hata unakosa hewa. Oh, haleluya. Adui anajerua, anajua anaweza kukuangusha ama kukuleta chini ni aliyoko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakaa rada hata na wale unakaa nao wanaanza kukugeuka na kukuvunja moyo. Sikiza, kuna mahali Petro alimwambia Yesu, Yesu alikuwa anamwambia kuhusu kifo, akawa anasema oh, hautakufa. Akamwambia sikiza, shetani kaa nyuma yangu, maana hujui kile ambacho Mungu yuko nacho, unawaza kama wanadamu. Mara nyingine mtu adui anaweza hata kutumia watu wakuchokeshe, wakuchokeshe tu na usikie kuchoka. Hai, hai, it's too much. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unaingia katika upenyo, you'll experience hardship, you'll experience warfare. Hivyo vita unapopitia baba, ni ishara ya kwamba kuna muujiza unakuja, kuna breakthrough inakuja. Oh, usichoke. Nasema usichoke, usichoke baba, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kusimama, usichokeshwe na hivyo vita. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Sasa usiposema amina na shangaa wewe uko upande gani? Hebu geukia mtu muulize, hivi wewe uko upande gani? Na kutamkia mambo ya Mungu mazito hapa yenye nguvu yanakusaidia, alafu unakaa tu hata amina hauna wewe. Nasema hivi ya kwamba Mungu anaenda kuleta ushindi katika upande wako. Kando na vita unavyovipitia, Mungu analeta viwango vingine katika maisha yako. Nimeshakwambia katika hii stage ndio utakuta watu wanakuinukia. Unashindwa mama, unapigwa mawe bila sababu. Unajua kuna watu wanajua kurusha mawe. Wangapi washapigwa na mawe hapa? Haya, ya, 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 ya. Unashangaa unapigwa mawe. Nataka nikwambie, sikiza, ukiona mtu unapigwa mawe ni kwamba uko na matunda. Ya, ya, ya. Kuna matunda wameyaona. Mama, upigwi mawe bure, hawakusemi vibaya bure, wanajua kuna mahali unaenda. Sasa ni midomo wamepewa. Kando na kula ugali pia wanaweza kuongea, wakuongea waendelee kuongea, lakini hawatazuia kile Mungu ameachilia. Wacha waendelee kurusha mawe yao. Unakuta watu wanakuinukia, hata watu hujawafanyia uovu, kwanza wengine umewasaidia, wanaenda wakanaenda kwa nyuma, wanakuongea vibaya, unashangaa what is wrong? There is nothing wrong, there is breakthrough that is coming. Nasema hakuna kitu makosa, ni kwamba kuna upenyo, kuna mahali unaenda, ndiposa wamekuinukia, ndiposa wanakunena vibaya, wanakuwa hawana ajenda. Ajenda ni wewe. Yaani sikiza, wiki haipiti bila kukuongea. Aya, ya, ya. Wamekosa ajenda, wewe ndio umekuwa haya ya. When you are the top, you become the topic. Nasema when you are the top, You become the topic. Ukiwa pale juu utaonekana kila saa utaongelewa. Wacha waendelee kukuongelea. Kwanza wanapozidi kukuongea ndio unazidi kujulikana. Ndio unazidi kujulikana. Wakisema wewe ni wa Illuminati, wao wakisema huyo pastor anatumia nguvu za giza, anatumia yeye ni Illuminati. Oh, ndio watu wanajua kwamba mchungaji amebeba kitu, wacha tuje. Hata kama sisi si washirika, tunakuja ili tusaidike. Sikiza, that is free advertisement. Yeyote atakayesema mimi ni devil worship aendelee kusema. Anayesema anatumia nguvu za giza aendelee kusema. Lakini najua Jehova atajiinua katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakutangazia free advertisement. Natangaza free advertisement. Nasema free advertisement. Watakutangaza bila malipo. Hakuna pesa yako utatumia na watu watakujua Taveta hii. Uona muongo wa shetani. Yaani ukiniangalia mimi unaniona mimi ni Illuminati. Hallelujah. Kuna wengine wanaona zaidi ya hiyo. Watu wanafunga safari kutoka Mombasa wanakuja ati niwaombee. Na si washirika hapa. Four of them that's come to come and tuombee. Tumesikia ushuhuda yale Mungu vile anafanya na vile anakutumia. Okay, yule ananiona ni Illuminati aendelee kuniona hivi. Sikiza, hawawezi kuzuia kile Mungu ameachia ndani yangu. Haleluya. Na mara nyingi utakuta nabii katika mji anadharauliwa. Anakaa hata muoni kile yako nacho, mnakaa tu kawaida. Sikiza, kuna kitu ambacho Mungu anainua kwako. Wakati watu unaona wanakuinukia, oh, we mtazame Yesu. Achana kupigana na watu. Don't fight every battle. Kuna vita vingine achana navyo. Mwambie mtu kuna vita vingine achana navyo. Not every battle you must fight. Kuna vingine unanyamaza. And I want to say silence is a weapon. Kukimya, kufunga kinywa chako ni silaha. Kuna wengine wanapokurushia kile unachofanya, funga mdomo. Fanya. Shida yako ni kwamba wewe paka urudishe. Tunajua kuna wakurudishiwa, lakini kuna wengine unanyamaza. Na ukinyamaza umetuma kombora. Haleluya! Nasema haleluya. Si mara wote unahitajika kujitetea. Oh, mimi si vile mmesema. Oh, nyinyi mnanisingizia. Wacha Jehova mwenyewe akutetee. Wacha Bwana asimame upande wako. Wacha Bwana aseme huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye, msikilizeni. Katika season ya manifestation kuna vitu watu watainuka ili Mungu akwambie nyamazeni, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, msikilizeni. Haleluya. Adui anajua uko tayari kumanifest, ndio anainua vitu kukuvunja moyo. Unashangaa watu wanakuinukia. Nenda kasome nyumbani hii Psalms 64, utasoma nyumbani Psalms 54, 64, sorry, 64 verse 2 to 3. Uone vile watu walikuwa wanampangia. So wakati vita vimeongezeka, unakuta everything seems falling apart. Unapanga vitu haviendi mama. Unashangaa ni nini mbaya. Unapanga hichi hakiendi. Inawezekana ni kwamba unakaribia upenyo wako, ndiposa vitu haviendi. Mama, usivunjike moyo. Ukiona hivyo anza kusema Bwana asante, ninajua haviendi, maana vitaenda, maana kuna kazi unayofanya. Yesu asante, Yesu asante, my breakthrough is near. Unakaa life ina kuoverwhelm kwa sababu kuna kitu kinakuja. Kuna vitu vina happen, vinataka kukufanya uchoke, vinataka ukate tamaa. Ukisoma Biblia, wakati ule wana wa Israeli majira yao yalipokuwa yamekaribia kwa ajili ya wao kutoka Misri, Kwenda katika nchi ya ahadi. Ukisoma Biblia inasema Farao akasema waongezewe kazi, waongezewe mateso, wapeane kazi mingi ndio wateseke. Maana shetani alikuwa amesense ya kwamba kuna mahali hao watu wanaenda, wakajaribu kuwaongezea kazi, lakini Biblia inasema zaidi na kadiri walivyowatesa, ayaya, ndivyo walivyoongezeka. Walipowaongezea mateso na kazi, Biblia inasema ndivyo walivyoongezeka. Maana hakuna mateso yanaweza kuzuia kile Mungu anafanya. Hakuna magonjwa, nisikize, nisikize wewe, hakuna magonjwa yatazuia kazi ya Mungu. Hakuna changamoto itakachozuia kile Mungu anachofanya. Atafanya hata katikati ya changamoto, atafanya hata katikati ya mateso. Hakuna atakayezuia Jehova. Kwa hivyo walivyowatesa wana wa Israeli, Biblia inasema ndivyo walivyopanuka. Natangaza hivi, hakuna kiwango cha mateso kinaweza kukuzimisha. Nasema hakuna kiwango cha mateso kinaweza kukuzimisha. Geukia mtu mwambie hakuna mateso yatakayonizuia mimi. Kwa hivyo hata wakati yanapoongezeka, kwa wana wa Israeli ilikuwa ni mbolea, ndivyo walivyoongezeka. Haya ya wakati shetani anafikiria anakuleta chini, kumbe huo ndio wakati Bwana anakuleta juu. Wakaongeza kazi, lakini Mungu walipowakandamiza ndivyo walivyopanuka. Hiyo pressure mama iliyo juu yako inakuja kukupanua. Nasema hiyo pressure mama unayopitia inakuja kukuexpand. Nasema inakuja kukuexpand. Nasema inakuja kukupanua. Aya ya ya ya. Wanafikiria wanakuleta chini, huo ndio wakati wako wanakuinua juu. Mshasikia hii story ya yule donkey? Donkey ni punda aliyekuwa ametupwa kwenye shimo ndefu, wakiwa pale kwa sababu wanataka kumuua yule donkey, wakaamua sasa kutupa mchanga ndio wamfunike kabisa amalizike. Haleluya! Lakini wakiwa pale, wakiwa wanatupa michanga yao, wanarusha michanga yao. Haya ya ya. Yule punda maadamu alikuwa yuko hai, hakuwa amekufa. Oh mpendwa, ndio uko na changamoto lakini unavuta pumzi. Ni kweli hauna pesa lakini unapumua. Hebu vuta hewa. Kama unavuta hewa inamaanisha uko hai. Ni kweli unadaiwa lakini unavuta pumzi. Ni kweli umekataliwa lakini unavuta pumzi. Hakikisha uko hai, maana shida zinakuja kwa sio wale ambao walio na nini? Na uhai. Wale watu ambao hawana shida ni wale ambao wako wapi? Mochari. Sema mochari. Sema mochari. Sikiza, watu walio, niangalie hapa bwana. Watu walio mochari hawana shida. Hawadai, hata kama ulikuwa unamdai pesa, sasa utadu nini? Hana shida na wewe. Sasa huyu donkey akawa yuko hai, wanamtupia mchanga wamzike. Lakini maadamu yuko hai akirushiwa anashake, na akisheka anakuta amepanda. Wanamtupia mchanga, anasheka, anapanda. Wakaendelea kuziba, wakaendelea kurusha mchanga, wakishtukia shimo limejaa, lakini donkey yuko juu, maana mchanga hakuruhusu umfunike. Alishake na akapanda, akashake akapanda. Sema na shake. Fanya hivi wewe, sema na shake alafu napanda. Sema na shake alafu napanda. Wewe maneno akikurushia wewe shake alafu panda. Haya ya, hayatakuzika, hayatakumaliza. Mungu atatumia, utajikuta suddenly ghafla umetokezea juu. Waliokuwa na kungojea wakukute umelia watashangaa haulii. Waliokuwa na kungojea Kuta wao ndio wanaokuomba. Natangaza kwa jina la Yesu, hakuna michanga inayotupiwa maisha yako ya kuzibe. Bwana anakuinua na kinachopangiwa kwako hakitafanikiwa. Shake and rise. Shake and rise. Shake and rise. Sema hivyo, shake and rise. Shake and rise. Sasa wewe mbona unakaa stiff hivyo na shake and rise? Wewe una shake. Unajua kushake. Hallelujah. Sema shake and rise. Wamesema hakuna mahali unaenda, shake and rise. Unasikia nikisema unasema shake and rise. Wamesema utakufa maskini. Wanasema unajifanya fanya, hakuna mahali unaenda. Wanasema biashara yako haitafanikiwa. Wanasema utakufa kumalizike na magonjwa yako. Wanasema wewe hujaenda shule, haujui kizungu, unajua yes and no. Shake and rise. Nataka nikuambie Mungu akubariki kwa sababu unajua Kiingereza. Anabariki hata Wakamba, anabariki Wajaluo. Sikiza, baraka za Mungu hazipangwi na kabila, hazipangwi na kabila, hazipangwi na kabila wala lugha na masomo. He qualifies the unqualified. Mungu saa ingine anawapatia watu kibali na hitimu ambao hawafai. Mungu ametumia kwa Biblia watu ambao hawafai. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba anachagua vitu vilivyo vijinga ili akaibishe vilivyo werevu. Biblia inasema pia, Paulo anasema anachagua vitu dhaifu ili aviaibishe vilivyo na nguvu. Natangaza mwaka huu usishangae kuona wale unawaita wajinga wakiwa werevu. Wale ambao wamekuwa ukiwadharau, usishangae ukiwaona ndio wamekuwa werevu, ndio wamekuwa wa kusema. Uliwaona hakuna kitu wanasema, sasa wataanza kusema. Usishangae kuona waliokuwa kama stupid wamekuwa wise. Hamnielewi? Mara nyingine Mungu sisi hafikiri kama vile tunavyofikiri. Anasema Isaia, mawazo yangu ni tofauti na mawazo yenu. Kama vile mbingu ilivyo mbali na dunia, ndivyo mawazo yake yalivyo mbali na sisi. Wakati umekaribia breakthrough yako, wewe sikiza, mimi nitakushangaa kama uliingia ukiwa umevunjika moyo, umetoka ukiwa umevunjika moyo, uko na shida. Mgeukie mtu mwambie, ukitoka ukiwa umevunjika moyo, wewe una shida. Halo. Nasema halo. Wakati unapitia haya, wakati adui anajua kwamba kuna breakthrough ambayo inakuja, atainua vita, mambo yanakuwa magumu, sudden setback. Na kitu kingine pia, resources start drying up. Utaanza kuona rasilimali zako zinaanza kukauka. Unaanza kushangaa pesa haionekani. Kwani pesa siku hizi inaenda wapi? Unaanza kusumbuka na ugumu wa pesa. Unakuwa unapangama, unang'ang'ana. Sikiza mama, kuna kitu Mungu anaachilia, kuna breakthrough inakuja. Ndiposa shetani amejaribu kukata pesa, uvunjike moyo, uache kumwabudu Bwana, lakini atakupa zaidi ya hizo ambazo hauna leo. Nilikuja kujua hivi, niangalie. Watu wengi wanao struggle financially, kuna kitu cha Mungu ndani yao ya kwamba hawafai ku struggle financially. Na shetani anakuja kuwavunja moyo na kuwaonyesha hakuna. Hakuna. Oh, huwezi kuwa na pesa.
Natangaza kama unang'ang'ana na fedha na uchumi, wewe ndio mtu wa sawa Mungu ataenda kumtumia. Wewe ndio mtu ambaye anaenda kumuinua. Wewe ndio Mungu atakusaidia wewe. Utaondokea kati majira tu. Nasema ni mwambie mtu ni majira. Sina pesa leo maana ni majira. Leo sili kile nataka, ni majira. Mpendwa, unakunywa chai rangi lakini hautakunywa kila siku. Ni majira tu. Kuna siku utakunywa maziwa na utakuwa na choice, si ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, pia kuna maziwa ya ngamia. Oh, haleluya! Ukiona umefika mpaka ngamia kwamba money is not a problem. Sikiza, wewe utamalizia vile ulivyo. Shetani ndio anakuvunja moyo. Oh, namalizika au maliziki. Nasikia kukasirikia sana shetani leo. Oh my God. Shetani anataka uondoe mtazamo wako kwa Mungu. Anataka usikie kuchoka, usikie kuinua mkono. Nimechoka kuomba pastor, nimepitia mateso hata sisikii kuomba tena. Naomba nini? Hey, omba, because niliwaambia prayer is a relationship. Hatuombi kwa sababu tuna shida. Tunaomba maana tunampenda Mungu. Tunaomba maana tuna mpenzi Yesu. Yesu ni mpenzi wetu, sisi ni wake zake. Kanisa ni mke wa Kristo. Ninaomba maana ninampenda, si kwa sababu nina shida. Tuliondokea shida. Sasa maana wewe ukiwa unasikia fire kwa prayer wakati una shida, wewe bado uko mbali. Wengine hatuna shida lakini tunampenda Jehova, tunamwabudu. Haleluya! Mtu unayependa unataka kuja katika uwepo wake, unataka kuongea na yeye kila siku, wala si lazima kuwe na shida. No, you just tell Lord, I love you. Lord, I worship you. I bow down before you. There is no one else like you. Matendo yako ni makubwa, unashangaza kazi zako, umekaa kwenye kiti cha enzi. Nani kama wewe? Hakuna anayekupinga. Milima yatetemeka, bahari inafanya njia. Oh, hiyo inatosha. Sihitaji kumwambia shida. He will take care of my problems. Mara nyingine inabidi umwabudu na umsifu, alafu yeye anatake ya yale mambo yako, maana Mungu anajua unahitaji. Anajua, anajua, anajua. But when you make him the priority, he takes over your troubles. Oh, ukimwambia Bwana, wewe ndio mtu muhimu, wewe ndio sababu ya maisha yangu, wewe ndio mtu muhimu, anachukua yote, anakusaidia, maana umemfanya yeye kuwa ngao yako, umemfanya kuwa kimbilio lako. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Usalama wetu unapatikana kwa jina la Yesu. He becomes our fortress. He becomes our barrack. Ni mahali ambapo tunajifichia. Oh, tukiwa katika jina la Yesu hatuna wasiwasi, hatutatetemeka, hatutaogopa, maana Bwana yuko pamoja nasi. Yeye ndio wokovu wetu, yeye ndio nguvu yetu na uzima wetu. Tumuogope nani? Wanadamu akitupangia maovu, yeye Bwana atatulinda. Patie Yesu makofi. Oh my God. Your greatest pressure comes before your breakthrough. Your greatest pressure, pressure ya nguvu na kubwa zaidi inakuja wakati umekaribia upenyo. Hiyo pressure unasikia mama, ni dalili kuna kitu kinakuja. Sema kuna kitu kinakuja. Sema kuna kitu kinakuja. Your greatest attack usually comes before your greatest blessing. Wakati kuna baraka kubwa inakuja, ndio vitu vinakuinukia, vitu vinakupiga. Hapana mama, kuna baraka inakuja, usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Mgeukie mtu mwambie usikate tamaa. Warfare always surrounds a great major breakthrough. Hakuna upenyo usiokuwa na machungu. Nilikwambia mtoto hawezi kuja kuleta furaha kwa familia pasipo machungu. Machungu lazima. Pain. Labor pain. Kuna watu wanaenda kuzaa hapa. Nasema kuna watu wanaenda kuzaa.
Kuna watu hapa wanaenda kusukuma, hata wanaume haya wanaenda kusukuma. Usinielewe vibaya, hii ni ya kiroho. Tunapata labor pains za kiroho. Kuna vitu vimekawia, kuna vitu vimechelewa, vinahitajika kuzaliwa. Push my brother, aya push. Push. Nikaona wanasemaga pray until something happens. Sema push. Pray. Regelea wewe. Pray until something happens. The intensity of warfare in your life is proportional to the size of your breakthrough. Kiwango cha mateso na vita unapitia ni sawa na kiwango cha muujiza na utendaji na breakthrough inayokuja. Ukiona mateso yamekuwa makali zaidi, mama, hayaya, elewa breakthrough yako pia ni kali na ni kubwa. Elewa kwamba breakthrough yako na muujiza wako ni mkubwa. Ukiona inakawia sana, elewa hiyo nayo ni nzito na ni kubwa na ni ya kuendelea kwa muda mrefu. Haleluya! Hai. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nikanakili few things ambazo nikapeana namba, vitu ambavyo unaweza kuona katika haya majira wakati chema kinataka kufanyika. Utakutua kuna upinzani, kuna vita vingi, unashindwa, unasikia kuchoka, kumbe kuna kitu kizuri kiko mbele. Usitatizwe na kile unachoona kinakupiga. No, there's something good that is coming. Nasema kuna kitu chema kinakuja. Number one, spiritual fatigue. Unasikia kiroho umechoka, ndio unafika pale hata usikii kuomba, unasikia usiombe. Ukisikia usiombe, huo ndio wakati wa kuomba. Hatuendi na hisia. Na pole kwa wale ambao mmezoea kuomba kwa sababu mnajisikia kuomba. Tulitoka huko. Hebu mgeukie mwenzako mwambie tuliondoka huko. Hatungojei kufeel kuomba. We pray because we must pray. Wengine ukituona hata tunakuja maombi hapa, si kwamba ati tunasikia hiyo fire ya maombi. Ni kwamba tunaambia shetani wewe ni muongo. Sijisikii kuomba, lakini simwambii mtu, lakini naenda hivyo hivyo kanisani. Hivyo hivyo, lakini ujisikii fanya nini? Kuomba. Maana vita, maombi ni vita. So adui analetaga spiritual fatigue, unasikia umechoka. Number 2, financial pressure. Unakuta vitu vinakuwa vigumu vya kiuchumi, kumbe ni kwa sababu kuna kitu chema Mungu analeta. Unakuta unapata ugumu, unexpected expenses. Kuna vitu vinakuja vina gharama ambazo hukupangia. Unajua unaweza anza mwezi ukasema huu mwezi utakuwa mzuri. Baada ya siku mbili zile gharama utakuwa umelipa. My God, utasema Mungu wangu, kwani what happened? Unexpected expenses. Mambo yanainuka ambayo huelewi, bills ambazo hukutarajia vinainuka, financially unapigwa, vitu vina demand pesa za haraka, udharura, hauna pesa, unatoa wapi? Number 3, relationship conflicts. Wakati umekaribia breakthrough yako, utaanza kuona mahusiano yanaanza kuleta migogoro. Kwa mfano, there's a lot of misunderstanding. Watu mlikuwa mnatembea nao vizuri, mnaelewana, suddenly wanaanza kuongea vibaya, wanashindwa kukuelewa tena. Unashangaa, kwani what has changed? Sisi tulikuwa ni mabest, kwani nimewafanyia nini? They begin to misunderstand you. Unakuta wengine wanakubetray, wanakusaliti. Wengine unakuta wanakuinukia, wanakuongelesha kinyume na wewe. Conflicts in relationships. Ukianza kuona ona hivyo, na ile part 2 nitakwambia kwa nini mambo mengine yanafanyika. Nitakuelezea divine separation, divine detachment. There are people that were not meant for your future. There were people who were meant for your past only. Niangalie. Niangalie. Nitakupatia point siku nyingine kwa ile part 2. Kuna watu ambao waliruhusiwa tu kwa past yako.
Lakini kulingana na Mungu, they were not meant for your future. Hawawezi kwenda na wewe. Inafika wakati Mungu anawadislodge, anawadetach, waondoke, wakuache. They cannot go where God is taking you. As much unapendana na yeye, oh beste beste, pale kuna beste, they cannot bear your vision. Hey. Niangalie, kuna watu hawawezi bebana na level ile unaenda. Hiyo level ni nzito, hawawezi. Achana na wao. There are people who cannot go where you are going. Hey, hey, hello. Mungu awabariki. Wamekuwa na wewe vizuri kwa hiyo past, wakakufariji, lakini future they cannot bear. Aha. Acheni kuangalia kule, niangalie mimi. Future hawawezani. Kule unapelekwa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, spiritual attacks, majaribu, unavamiwa kiroho, hata unalala usiku una sense unavamiwa. Kuna watu mnalala mnaona mnafukuzwa, mnafukuzwa, wengine mnakuta mnafukuzwa na mandovu, wengine mnafukuzwa na nini, fisi, wengine mnafukuzwa na ile wanaita kasongo. Kasongo, mnajua kasongo ni nini? Mnajua hiyo jina ilitoka wapi? Ha? Ha? Hamjui hiyo kasongo? Kasongo ni nini? Kasongo, achana na Ruto. Kasongo kenyewe hicho ni kasongo na kina, nani anajua? Ha? Ha? Warthog, mnajua warthog ndio kasongo. Unajua inaitwa ni ngiri ama? Ha? Ngiri, eh. Vile kanavyo BF kale ndio kasongo. Ha! Sasa unaona kwa ndoto unafukuza na kasongo. Vita, vita, unaona unapigana, sikiza. Haya ya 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 ya. Ni kwamba ni spiritual attack, vitu vinapigana na wewe. Vinakufukuza kutoka kwa baraka zako, zinakufukuza kutoka kwa amani yako, maana wanajua unakaribia breakthrough yako. Nyingine, physical weakness and health challenges. Unaanza kuona udhaifu wa mwili, unaanza kuwa mgonjwa. Sijui kama umeshaona, kuna watu ulikuwa unapanga mwezi wa 4 ndio uanze kujenga, ghafla mwezi wa 3 homa zinaanza, unaingia hospitali unatoka, unaingia hospitali unatoka, mpaka ile nyumba haujengi, pesa yote inaingia hospitali kwenye SHA. Magonjwa mengine si magonjwa, yanakuja kukupuli, yanakukata makali, kukuvunja moyo usione kile kinachokuja. Kwa hivyo ndio zinakuja zinaanza kulamba pesa yako. Magonjwa, changamoto. Toka uliposema kuna kale ka biashara unataka kufungua, mambo ndio yaliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaona, nimeshaona pattern ya kwamba mtu ameajiriwa, siku zingine ni mzima, lakini akifika kuanzia tarehe 25 kuendelea mpaka mwisho wa mwezi anakuwa mgonjwa, anaumwa baba, akitoka mama, anakitoka baba anaingia mama, akitoka mama anaingia first born, akitoka first born anaingia second born, wanapelekwa mpaka tarehe 15, alafu wanapona, pesa imeisha, wanangojea tena. Yaani kila hela zikiwa karibu kwa mwisho wa mwezi, shida zinaanza, au mnapigwa simu, halo, kuna babu wa babu yake, nyanyake, mjomba ya shangazi yake alikufa. Alafu pia katika huyo jirani yule chief ambaye ni babu yako mzaa nyanyako, pia kuna mchango. Alafu unashangaa unachangia ukoo. Hey, umepangwa wewe. Haya, shetani anajua kwamba kuna kitu kinakuja. Ai. Spiritual destruction ni pointi nyingine. Unaanza kutatizika kiroho in terms of kimwili ama kidunia. Unakuta vitu ambavyo ulikuwa umeacha, tabia ulikuwa umeacha, lust inaanza kuinuka, unashindwa nini tena? Si nilikuwa nimeshinda kakatamaa, kanatokea wapi? Shetani anajaribu kuregesha ka password kakukuzuia. Sema ka password. Sema ka password.
Bwana asifiwe. Unasikia umeokoka, unampenda Bwana, uliachana na wanasema nini? Sijui wanahitaji? Ha? Wanahitaji kamnywe? Pita kuna jina lingine anasemaga sijui kamnyweso. Hiyo anasema kamnyweso. Kamnyweso nini kaka? Unakuta ulikuwa umeachana na kamnyweso, unakuta unaanza kutamani. Saa nyingine ufanye nini? Hapo unataka kuwa saa nyingine kama gari moshi. Unashindwa tabia ulikuwa umeziacha, unaanza kuzitamani. Sikiza, kuna kitu shetani anapanda, anajua kuna mazuri yanakuja. Achana nao, usikubaliane na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo ni point number 1 tumemaliza, ya kwamba wakati wowote unapokujia breakthrough ama kuna kitu kikubwa mbele yako, kuna ugumu unakuja wa shida, upinzani na vita vingi vinaashiria kuna kitu kikubwa kinakuja. Kwa hivyo usikate tamaa, usichoke, endelea kusonga mbele. Number 2, sign ya pili, repeated messages, jumbe ambazo zinajiregelea zikijiregelea. Kwa mfano, unaweza kujikuta Mungu anakuongelesha kupitia maandiko ya kwamba kuna kitu kinakuja. Uko katika mahubiri haya unasikia sauti na unasema hilo neno pastor lilikuwa ni langu, ulikuwa unazungumza na mimi, hilo ndilo Mungu alikuwa ananizungumzia, hilo ndilo nilikuwa nahitaji kusikia. Kama wengine hapa wanaposikia pastor umetumwa leo kwetu, ina confirm kwamba hiyo andiko umesikia mahubiri ni kwamba kuna kitu kinakuja kizuri. Uendelea, usichoke, endelea, usichoke. Mara nyingine kando na scriptures, Mungu anaweza hata kutuma watu wakaja tu wakaanza kukutia moyo na hata hujawaambia unapitia nini. Mtu anatuma tu na ujumbe, mama fulani tu anasikia, leo nimesikia tu nije nikutie moyo, usivunjike moyo, yale yote unapitia. Unashindwa, anaongea, unamwangalia, unamuuliza mama fulani, kuna mtu amekwambia nini? Mimi sijaambiwa na hayo maneno unayosema ndio unayopitia. Kumbe Mungu ametuma kuconfirm, usichoke, endelea, endelea, utashinda. So kuna watu watatumwa kwa ujumbe tu kutia moyo kwamba usi give up. Mimi ni mmoja wapo, nimetumwa kukuambia usi give up. Nimetumwa nikwambie usichoke, usikubaliane na watu wanayosema, usikubaliane na shetani, usikubaliane nayo. Mimi nimetumwa. Saa nyingine Mungu anaweza kuongea na watu kupitia ndoto, ndoto za kujirudia. Unaonyeshwa kwamba kuna kitu kikubwa, unaonyeshwa mambo mazuri mbele, unaamka mpaka unashangaa, Ushai kuota mambo mazuri alafu unaamka unakuta ile reality. Hey, nyumbani hata unga hakuna, hata sugar hamna. Na uliota ukiwa uko benki unahesabu. Alafu unaamka asubuhi unakumbuka unadaiwa hata una pesa. Nyinyi hamuotaki hizo maneno. Hakuna mtu ashaota na mahela ameshika mpaka amebeba kikapu, lakini akiamka asubuhi hamna pesa. Wangapi washaotaka hizo ndoto? Ai, nyinyi watu. Hebu. Ni basi. Ai. Bwana asifiwe. Haleluya. Always unaota unaendesha magari, unaweka magia, unaendesha magari, lakini we hata baisikeli hauna. Nataka nikutie moyo. Kuna kitu utaendesha hilo gari. Nasema utaendesha hilo gari, utaendesha. Uendelea kuendesha, usiseme haiwezekani. Umejiona ukipanda ndege, oh, unashindwa. Wewe umekuwa ukipanda tukutuku, kuna siku utapanda ndege. Nasema kuna siku utapanda ndege. Hakuna mtu aliandikiwa kwamba kuna watu wa kupanda ndege. Anybody can climb up. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna ushuhuda hapa. Mama Kimotho ni ushuhuda wa kile Mungu alifanya. Alipanda ndege akaenda Dubai. Sema Dubai. Na wengine hapa, nani wangapi wameenda Dubai? Hebu nione. Hata mimi sijaenda. Hiyo neema lazima na mimi nipate. Nasema hiyo neema I celebrate her. Na siku bado tunafurahia. Na ungemwangalia mama kweli na yale amepitia, tunajua jamani wengine kweli angepanda ndege aende Dubai. Ukakaa muda gani mama? Miezi 2. Yaani wacha. Nakwambia akarudi akawa kama yani kasichana kadogo, yani anaweza hata kuolewa tena. Wewe sikiza, ni mazingira saa nyingine. Unajua kuna mahali kuzuri ukienda hata ngozi inakubali, hata sura yenyewe. Usikiza hii. Mwambie tu ni hali. Geukia mwenzako nione, ukiniona hivi ni hali tu.
Nakwambia wengine wana mikunjo hivyo. Ukienda Zanzibar ama uende mahali pazuri hivi, hata kama Dubai ama Amerika, ukija zimenyoka, imeisha. Wewe hujaona mtu wa miaka 35 anakaa kama babu mzee wa miaka 70. Unashindwa ati una miaka ngapi? 35. Jesus. Ni shida zimemfanya anakaa hivyo. Shida zinakuzeesha Bwana. Haya. Natangaza hutazeeka kwa ajili ya shida. Nasema hutazeeka kwa ajili ya shida. Hutazeeka. Mimi unaona nazeeka na shida. Na mimi nimekataa na mke wangu hatuzeeki na shida. Na hivyo kwako itakuwa hivyo pia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio saa nyingine unaweza angalia mtu miaka ukajaja, huyu ni miaka 30, kumbe mtu ni 50 ama ni 60 bwana. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe zinaweza kuja kukutia moyo, kukuambia kwamba usikate tamaa, kuna kitu kizuri kinakuja. Mungu anakupa wimbo mpya. Kuna wimbo ambao unapewa ambao hujasikia ukiimbwa tena. Unajikuta unaimba wenyewe. Sijui kuna watu ushajikuta unaimba wimbo ambao hujasikia tena ukiimba. He can sometimes give you a new song. Haya basi, kwa wale hawajapewa nyimbo mpya, unaweza kusikia wimbo unakuja unainuka ndani yako kwamba unaweza, unaweza wimbo na ujumbe huo wimbo ukawa unakunenea. Unauimba huo wimbo, kumbe ni ujumbe ndani yako ya kwamba Mungu. Mimi hiyo nimeona Mungu. Wimbo, unasikia wimbo alafu unatiwa moyo. Ulikuwa unasikia kama kuchoka, wimbo unakuinua tena, wimbo unakuinua tena. Haleluya! Nasema haleluya. Saa nyingine Mungu anaweza kuachilia unabii kwako, kukukwambia endelea, kuna mahali unaenda, gonga, usichoke. Repeated messages. Number 3. Ya tatu inaweza kuashiria kwamba kuna kitu breakthrough kubwa inakuja. Suddenly exposure of truth. Kuna ukweli unaanza kujulikana ghafla. Kumbe Mungu ana expose vitu kwa makusudi. Hallelujah. Hapo ndio utashangaa that God can expose toxic relationships. Kuna watu umekuwa ukihusiana na wao lakini hawajakuwa kwa faida yako na hawajakuwa upande wako. Wanakupea tu kibusu na kihagi hapo, lakini they don't mean what they are doing. Si kila mmoja anayekupatia hug anakupenda. Si kila mmoja anayekupiga busu yuko upande wako. Hata Yuda alimbusu Yesu, kumbe ndio anamsaliti. Wakati kama huu, God will expose the kind of people you are with. Mpaka utashindwa, yani mama Nonio, kumbe uko hivi. Yani kumbe unaweza kwenda kule nyuma yangu ukasema maneno yangu nimekuambia uniombee, ndio yale umetangaza ukiwaambia watu. Kumbe we si rafiki wa kweli. Kumbe unaniwaziaga mabaya na mume wangu. God will expose people and things that you did not know. Ndio wakwambie achana na hao, nishike mimi. Tuko pamoja. Ni intercessor, ya. Tuko pamoja. Ni mwombezi wapi? Hakuombei mema. Hapo ndipo marafiki wa uongo watajulikana. Number 4. Unajuaje kwamba kuna kitu kinakuja? Breakthrough. Ndio maana usivunjike moyo. Spiritual discerning of new things that are about to happen. Yaani kiroho kuna ushahidi uko ndao ya kwamba kuna kitu kinafanyika. Huwezi sema ni nini sasa, lakini unajua hapana Bwana, kuna kitu kinakuja Bwana, kuna kitu Mungu anafanya. Hata kama sijui, hata kama napitia ugumu, lakini ndani yangu nina ushawishi. Roho Mtakatifu ananiongelesha niendelee, niendelee. Sijui ni kwa nini nasikia tu kumpenda Bwana, nasikia kuomba zaidi, nilikuwa sipendi maombi, lakini kuna act ya prayer ambayo imekuja si ya kawaida. It is that God is preparing you. Geukie mtu mwambie Mungu anakuandaa. Ya tano, alafu tumalizie, alafu tutaendelea siku nyingine part 2. Sudden peace and inner conviction. Ya kwamba Wakati kama huu, ingawaje mambo ni magumu, vita vimebamba, watu wanakupinga, wanakusema vibaya, but God gives you peace that you cannot explain. Na nyinyi mashahidi, unapitia magumu mama, unasikia kama kufa, lakini ghafla Mungu anakupa amani. Moyoni mwako unakuwa na amani na unaanza kusema na kuimba, ni salama rohoni mwangu, ni salama mwangu, ni salama, salama moyoni, ni salama. Mungu anakupa amani ambayo uelezei, mpaka wewe unajishangaa na shida zote hizi na maumivu yote hii na changamoto hizi zote, mbona nina amani? Ni amani ya Mungu ambayo inapita ufahamu wa Filipi 4:6 inasema, na amani ya Mungu ipitayo ufahamu wa mwanadamu utalinda nia yako na moyo wako katika Kristo. Kuna mambo unapitia mama, si pesa unahitaji, unahitaji amani. Kwa nini amani unahitaji? Nimekuja kugundua kwamba one of the answers that God gives apart from yes or no or wait is peace. Kuna mara nyingine unaweza kumuomba Mungu akupe kitu asikupe, lakini badala yake akupe amani. Na hiyo amani ni kwamba anasema kupitia amani yake ni kwamba is giving you a message that my son and my daughter, I'm still in control. Amani inamaanisha kwamba mimi bado niko enzini. Mwanangu, mimi bado natawala. Amani inasema ya kwamba, inakwambia kwamba I'm doing something for you. Wakati mama unakuwa na amani moyoni mwako, ni kwamba Mungu anakuambia kuna kitu mwanangu nafanya. Hauoni, hauelewi, but there is something I'm doing for your family. There is something I'm doing for your business. There is something I'm doing for your ministry. There is something I'm doing. I'm giving you peace. Elewa, amani anakupa. Na amani kwa nini anakupa? Ni kwamba amani itakufanya uendelee kumngojea ya kwamba Bwana, here I am, I will wait on you. Bwana, hiyo amani nitakaa nikungojee na kusubiri Yesu. Ninakungojea Yesu. That peace will give you inner strength to persevere. That inner peace will give you, itakupa nguvu ya kuvumilia na kumngojea. Biblia inasema Isaya 40, wanaomngojea Bwana wao watatiwa nguvu mpya. Amani. Watu wanakuuliza wewe, lakini kichwa chako ni kizuri, vile watoto wako wameharibikiwa, vile ndoa yako haiendi vizuri, na bado unaenda kanisani, na bado unafunga, na bado unaomba, na bado unaendelea kumsifu Bwana. Sikiza, mwambie amani ya Mungu ndiyo imenisaidia. Hii amani haitokani na whether mambo yako mazuri ama mabaya, ni amani inayotoka kwa Mungu, na hiyo haimtegemei shida iko ama haipo. Ni amani inayotoka kwake. It is beyond your situation. Ya kwamba hata wakati kuna maumivu, lakini ndani yako una amani. Sikiza, Yesu ametoka kuomba, anawaambia wanafunzi wake waondoke, wavuke ngambo nyingine. Yesu tayari alikuwa anajua katikati ya bahari ni nini kitatokea, lakini hakuwaambia, maana wangekataa kwenda safari. Wapendwa, wengine wetu kama Mungu angetuambia mapito tutakayopitia na machungu na kudharauliwa na kukataliwa tungepitia kwa ajili ya Kristo, wengine tusingeokoka, tungebakia kule. Lakini hakutuambia, lakini ametupata katikati ya safari. Lakini tufanyeje? Tuache safari? Tutaendelea. Yesu anajua mawimbi yanakuja, na kwa sababu alijua, alikuwa ameshawaombea. Hata nyinyi hapa, yale mnayopitia, Mungu Yesu akiwa kule mbinguni ameshakuombea. Akalala usingizi, hawacheki. Watafanya nini? Maana ndani yake alikuwa na amani.
Huwezi kulala katikati ya gharika kama huna amani. Wanamwamsha Yesu, ujali tunakufa. Wanaona kufa, lakini Yesu anaona wakiishi. Yesu anaona wakienda wakihubiri Injili. Mama, huenda kawa yale unapitia unaona kama unakwisha. Niko hapa kukuambia kama nabii, hauishi. Niko hapa kukuambia kwamba haumaliziki. Niko hapa kukuambia kwamba hautamalizwa na yale unapitia. Yanakujenga, yanakuimarisha, yanainua imani yako, yanakusongeza karibu na Bwana. Mungu akubariki sana. Namalizia na kusema hivi. Kuna kitu kizuri kinakuja mbele yako. Niko hapa kukuambia, Mungu ameniambia waambie watoto wangu wasiangalie yale yamewazunguka. Kuna kitu chema kinakuja. Hayo maumivu anapitia, kuna kitu kinakuja. Hayo mateso anapitia, kuna kitu kinakuja. Hayo madharau anayopitia, kuna kitu kinakuja. Hizo shida na changamoto zipo. It is because there's something I'm bringing. Waendelee mbele. Si unakumbuka Musa alipofika akaona milima, kuangalia kuona bahari, akiangalia nyuma Farao na majeshi wanakuja. Wana wa Israeli wakalia, wakamwambia Musa, tunaangamia, ulituleta wapi huku? Musa akamuuliza Jehova, angalia sasa watu wananilaumu, ni wapi huku nimewaleta? Mungu akamwambia Musa, waambie watu wangu wasonge mbele. Waambie watu wangu wafanye nini? Mungu alijua kuna bahari. Ai, sijui ni bahari gani iko mbele yako. Nataka nikuambie God is aware. Aya, Mungu anajua kuna bahari. Lakini akawaambia waambie wasonge mbele. Na Musa aliponyosha fimbo usiku mzima kukawa na njia. Walilala wakiwa wamestresika. Aya, wakalala wakiwa wanalia. Walipoamuka mambo na kibao kilikuwa kimegeuka. There was a way. Wakageuza kilio wakaanza kucheka. Na jana, God is aware. Saa ingine anakuangalia. Mungu ndiye aliyowapitisha kwenye, Biblia inasema ni yeye aliyewapitisha kwenye ile njia. Kwa hivyo alikuwa anajua kuna bahari. Mungu anajua kwamba hilo lingekupata mama, anajua. Lakini atafanya njia. Ai, nasema sijui naongea na nani? Atafanya njia. Atafanya njia mahali hapana njia. Najua Bwana anatengeneza njia kwa. Oh, najua Bwana, najua Bwana anatengeneza. Naomba usimame. Anatengeneza njia kwa ajili. Oh, najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia. Oh, anatengeneza njia kwa ajili. Oh, najua Bwana, najua Bwana
Anatengeneza njia.
Oh,
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia.
anatengeneza.
Njia. Mwambie Bwana, fanya njia kwa ajili yangu, fanya njia nisikate tamaa, fanya njia nisichoke, nikungojee wewe Bwana, nikutumainie wewe Bwana. Endelea kumwambia fanya njia Bwana, sitachoka maana upenyo wangu unakuja, sitakata tamaa maana upendo wangu unakuja. Mwambie Bwana sitachoka, mwambie Bwana nitakungojea, mwambie Bwana nitakungojea, mwambie Bwana nitakungojea. Najua kuna chema ulichoandaa kwa ajili yetu, kuna mema. Hivyo vita si za bure, huo upinzani si wa bure, huko kukataliwa si kwa bure, hayo mateso si ya bure. Kuna kitu Bwana unafanya, kuna kitu Bwana unafanya, kuna kitu Bwana unafanya kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wako. There is something you are doing upon this church. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaenda, kuna breakthrough unaleta, kuna breakthrough unaleta, kuna breakthrough unaleta katika jina la Yesu. Maisha ya mtu anafunguliwa, maisha ya mtu anafunguliwa, maisha ya mtu anafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unafanya njia mahali hapana njia. Asante Bwana. Oh, haleluya! Inua mikono yako.
Break before them. Lakini adui amekuwa akiwapiga, akiwaonyesha hakuna kitu kinachofanyika, ili kuwakatisha tamaa na kuwavunja moyo. Lakini natangaza kwa jina la Yesu, hakuna yeyote atakayewazuia. Hata shetani na wachawi hawatawazuia watu hawa. Katika breakthrough zao wanaenda kuzipokea, wanaenda kwenda mbali. Natangaza baraka za Mungu juu ya maisha yao. Natangaza neema katika maisha yao. Natangaza nguvu mpya kwa wale ambao walikuwa wanasikia dhaifu, waliosikia wanasikia kuchoka, waliokuwa wanakata tamaa. Natangaza nguvu mpya tena, natangaza nguvu mpya tena, natangaza nguvu mpya kwa yule alikuwa amechoka kuomba, yule aliyekuwa amechoka kuita jina lako. Natangaza nguvu mpya Bwana, natangaza nguvu mpya Bwana, natangaza nguvu mpya Bwana. Wanatiwa nguvu, wanatiwa nguvu. Hatutachoka, hatutakata tamaa, tutaendelea kukungojea wewe Yesu, tutaendelea kukungojea wewe Yesu, tutakungojea wewe Yesu, hatutachoka kukutegemea wewe Yesu. Tutie nguvu tena. Naomba kila mmoja aliyesikia ujumbe huu akatoke akiwa na matumaini tena, akajua ya kwamba kuna mema yanakuja, kuna mazuri yanayokuja. Hatachoka hata kama hali zimekuwa ngumu, hata kama vita vimeongezeka, hata kama watu wameinuka kinyume na wao. Bwana, wewe Mungu uko upande wao. Shatalabaradebesa. Yesu, tunakupa sifa. Yesu, tunakupa utukufu. Yesu, tunakupa heshima. Hawa watu wataona nguvu zako, hawa watu wataona matendo yako, hawa watu watashuhudia mema mengi, watashuhudia kwa ndoa zao, watashuhudia kwa biashara, watashuhudia kwa afya, watashuhudia kwa huduma. Natangaza mkono wa Bwana ukanyoshwe juu yao. Natangaza Bwana ukawaguse tena, ukafanye njia mahali hapana njia. Natangaza kwa jina la Yesu, Baba, kutana na mahitaji yao, kutana na maombi yao, kutana na kilio chao katika jina la Yesu. Wabariki wote Bwana. Asante Bwana Yesu kwa neno hili walilolisikia. Asante kwa wote waliotufuatilizia na kusikia ujumbe huu. Natangaza neema ya Bwana ikawafikie. Hawatachoka, watajikokota. They will shake and they will rise again. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Makofi. Yes. Amen. Na kuona ukiinuka tena. Nasema na kuona ukiinuka tena. I can see you, you are shaking and you are rising. Hebu shake and rise. Shake and rise.